Pesa zile na eneo la tatu ni upande ule wa Azam. Sasa wale walisaidia, lakini ile pesa ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo na sisi tukaanza kuangalia namna gani tutapata watu wengine wa kufidia lile pengo kati ya mapato na matumizi. Kwa hiyo niwashukuru sana GSM ambaye ukiacha kwamba ni mwanachama, ukiacha matakwa ya kimkataba, lakini kuanzia Novemba 2019 alianza kusaidia usajili kwa asilimia 100. Na kama hiyo haikutosha, alianza kutoa bonus zile, mnakumbuka, za milioni 10 10 kila mechi, na akaendelea kusaidia vile kwa miaka miwili, masuala ya usajili, masuala ya bonus. Kulikuwa na gharama nyingi za ziada, ili ilibidi lazima tupate mikopo kama usafiri wa timu, timu ziko nne. Kwa hiyo kwa dhamira yake ile amesaidia sana kuifika klabu pale ilipo. Pamoja na hayo, ilibidi tafute pesa sehemu nyingine kwenye vyanzo vingine, na chanzo kikubwa sana kilikuwa ni mkataba ule kati ya Azam pamoja na klabu ya Yanga ambao ulisainiwa milioni 41 kwa miaka 10 ijayo. Ile ilitusaidia sana kuanza kuondoka. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Taifa Gesi, wanachama hao watatu ambao walisaidia. Kwa hiyo furaha hii ambayo tumeipata kwa miaka hii mitatu, hasa mwaka wa mwisho, ni kwa sababu ya usaidizi mkubwa wa GSM, usaidizi mkubwa wa Mzee Bakhresa na usaidizi mkubwa wa Taifa Gesi kwa miaka ile miwili ya mwanzoni. Kwa hiyo sisi kama Wanayanga tutawalipa kwa kuweza kununua bidhaa zao, itakuwa ndio shukrani. Lakini ahadi yetu ya tatu ni masuala ya utawala bora. Tuliweka makusudi kwa sababu taasisi hii ni kubwa, huwezi kuendesha klabu hii kama nyumbani kwako, na tumeyafanya haya kwa vitendo. Leo hii Yanga tunaendesha pamoja na changamoto zake, tunaendesha kama taasisi, kiasi kwamba kamati ya utendaji inajitegemea na kamati ya secretariat nayo inafanya kazi zake bila kuingiliwa, labda kama atakwenda nje ya nini, nje ya misingi ile ya klabu. Tumeyafanya hayo kwa vitendo, na mimi na imani kwamba tumejenga misingi ya Yanga kuendesha kama nini, kama taasisi. Sio Yanga ile kwamba leo mwenyekiti hayupo basi Yanga iende, haiwezekani. Na tumefanya hivyo kwa vitendo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa wiki ya mwananchi, nilikuwa Katavi, na huku kulikuwa na shughuli kubwa kama tatu. Kulikuwa na shughuli ya kwanza wiki ya mwananchi tulizindua Zanzibar, mimi sikuwepo wala makamu hakuwepo. Kulikuwa na shughuli ya pili ya uzinduzi wa jezi, mimi sikuwepo wala makamu hakuwepo. Na nikaulizwa Ijumaa ama Jumapili yake ilikuwa wiki ya mwananchi kwamba mbona mwenyekiti huonekani kwenye matukio? Nikamwambia Yanga ya leo hii sio Yanga kumtegemea mtu mmoja, Yanga ni taasisi. Na mimi narudi Jumapili kutoka Mpanda, wiki ya mwananchi itafanikiwa, na kweli ilifanikiwa. Kwa lengo letu kubwa ni kujenga taasisi, usijenge mtu. Ni kweli hapana kwa maslahi ya klabu, lazima taasisi ifanye kazi. Kwa hiyo mimi na imani tumetengeneza msingi wa kuendesha Yanga, usitegemee mtu. Kuwa mwenyekiti sio sababu lazima uwepo ndio mambo yafanye, mambo yaende. Ahadi yetu ya nne ilikuwa ni masuala ya kutengeneza timu shindani, timu bora. Mimi ni mwalimu mwaka 42 huu sasa, katika ngazi kubwa tu. Sio rahisi kujenga timu ndani ya miaka miwili, haiwezekani. Lakini mwaka wetu wa tatu tumefanikiwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wanayanga kwa uvumilivu. Mwaka wa kwanza tulikuwa wa pili kwa timu ya wakubwa, timu za vijana na wanawake tulifanya vibaya. Mwaka wa pili ambapo ndio mwaka wetu wa mafanikio kidogo, timu ya wanawake ilikuwa ya pili, timu ya wakubwa ilikuwa ya pili, timu ya vijana na 20 ilikuwa ya pili, ilikuwa tayari ni hatua. Mwaka huu nadhani kila mwana Yanga anayo furaha, na nimefurahi juzi timu yetu ya Under 20 ilianza ligi ile vizuri, nafikiri uliangalia, tulishinda goli 3-1 dhidi ya Geita. Kwa hiyo hatua ipo. Kwa hiyo mafanikio hayaji haraka. Lakini ahadi yetu ya tano ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Mimi na wenzangu leo tuna furaha kubwa sana. Amesema haja, ninyi mtaingia kwenye historia. Nilisema mwaka jana habari cha ng'ombe, wale mwaka jana waliingia kwenye historia kuigeuza klabu kwenda wapi? Kwenye mabadiliko. Ninyi mtaingia kwenye historia ya kuwa viongozi wa kwanza wa utaratibu mpya. Kwa hiyo lazima mjisifie. Na ni imani yangu kwamba haya ambayo sisi tumeanzisha basi haikuwa kazi rahisi. Ni ushirikiano kati ya kamati ya utendaji Ambao wenzangu leo wapo, kushirikiana pamoja na wafadhili na rasmi ambao ni SportPesa, financiers wengine kama Azam, lakini pia kusahau GSM. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba tunawatakia kila la heri. Mimi kuanzia nikitoka kwenye mic hapa nitakuwa ni kiongozi mstaafu na sitegemei kugombea nafasi yoyote. Lakini la pili, nitabakia mwana Yanga mwaminifu. Nimeahidi mambo mawili, mambo mengine nitapata ridhaa ya uongozi. Mawili nafikiri kama mwanachama nitayafanya. Moja, nitazunguka nchi nzima tena kwa gharama yangu kusaidia masuala ya umoja, na nina amani umoja bado jambo muhimu. Lakini la pili, kujisajili kwa mwanachama na nani, kuwa mpenzi. Bila hivyo klabu haiwezi kufika mbele. Hata hawa ambao watakuja hawatakuja kama klabu itakuwa tegemezi, klabu itakuwa haiwezi kujisogeza. Kwa hiyo tuwasaidie hawa akina GSM na wengine wapate morali ya kuja wapi kuisaidia klabu yetu. Lakini pia niseme, tukiwa wanachama wengi na wapenzi wengi, tutaongeza thamani ya klabu, tutaongeza, tutavutia wawekezaji, tutavutia kwenye biashara. Kwa hiyo hayo mawili mimi nitazunguka nayo. Lakini la tatu ambalo siwezi kuliacha kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu ni ualimu. Nitaendelea kushauri Yanga wana bahati, tuna walimu wanne wenye sifa zinazofanana. Tuna walimu rasmi Nabi na Kaze, nje ya uwanja kuna mwalimu Sola na mwalimu Zahera. Sisi wote nawaambieni leo, sisi wote tumefanya kazi bega kwa bega na wenzetu wa benchi ya ufundi. Kila baada ya mechi mimi nilikuwa naandika ripoti ya ufundi kuelezea changamoto ya timu yetu iko wapi, sio kumtaja mchezaji, nataja eneo na mkoa gani, na vile vile Zahera alikuwa anafanya haya ambayo alikuwa anafanya. Kwa hiyo ni muunganiko. Haya matatu nitaendelea kuyafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwaombe niwashukuru wenzangu kwa dhati kabisa kwamba tumefanya kazi kubwa, tulikuwa na mazingira magumu, lakini leo hii tunaondoka kama mashujaa na wanachama ni mashahidi. Niwashukuru sana tena. Baada ya hapa naomba tukaribishe sasa tuseme mkutano wetu, tukaribishe mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi aendelee na zoezi ili ratiba ya leo ambayo ndio ajenda rasmi ikamilike. Asanteni sana.